Lakini ndani ya Msumari Moto kuna video ina trend ya house manager pale nyumbani. Ni msichana tu ambaye ameajiriwa kufanya kazi ya pale nyumbani na alikuwa na address boss wake kwa mtandao wa kijamii. Anasema jamani, ai, mimi msiniambie kama mume wako ni mtu tu wa kubebwa bebwa, atapita na mimi tu, ati unaninyima kuvaa ragged. Kwa nini? Ya, aliambiwa pale na mdosi wake wa kike aache kuvaa zile ragged trousers. Ragged trousers ni hizi trouser ambazo unapata mtu amevaa na imekatakatwa either kwa mapaja, kwa magoti, lakini imekatakatwa, imeacha mianya mianya tu mahali mahali. Na akasema kwamba jamani, kama mume wako ni mtu ambaye hawezi kaa pale nyumbani na mpenzi wake, basi wachana tu nayo. Mimi usinidictate, usiniambie kitu ya kuvaa, nitavaa vile nataka. Kama mume wako hawezi jistiri ni shauri yake. Ya, na nikaona watu walikuwa na mixed reactions pale. Anasema sasa mtu anakuja kukwambia ati usivae hivi, uvae hivi, uvae hivi na amekuajiri kazi, si awache tu uvae vile unataka, vile umezoea, bora kazi yake unafanya. Aya, hii yote anazuia kutoka na mume wake. Mume wake kama ni mtu ambaye ni wa kuchepuka, ni wa kutoka, atatoka tu na atatoka pia na mimi pia. Yo, mimi nauliza msikilizaji wangu asubuhi ya leo, mabosi wanafaa kudictate kile ambacho maybe house manager anavaa pale nyumbani, na unahisi ni kwa nini? Nataka tu tuzungumze ili tuelewane. 0719012700, SMS line yangu 22277. Radio Maisha, hello.
Ooh, nani aliumba side chick Kambua?
Stingo moto moto kama za taichi ni gani hizi kwanza?
Na hope uko poa.
Niko fiti, we uko aje?
Mi niko poa. Wacha tuingie sasa kwa msumari moto.
Yes.
Mi naamini hivi, kama mtu ni wa kuchepuka atachepuka tu, lakini tujaribu tuvae na respect hapo nyumbani, kwa sababu hii ya nini tena weke mtu kwa temptation, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alisema hivi, ule mwenye alitempt mtu akaingia kwa sin, inamtosha afugie mawe mzito na awekwe ya sink pale Indian Ocean. Sasa haina haja hizo zote, tujaribu kukuwa respectful, lakini tujaribu sana sana pia kuchunga ndoa. Ndoa ichungwi na watu wako ndani pia peke yake, inachungwa pia na watu wako nje. I think that is the only thing I can say, Kambua.
Okay, sawa sawa. Na huyu ni kama anauma akipuliza. Mm? Uvae vizuri lakini tuchunge ndoa na ndoa haichungwi na watu wako ndani peke yake. Okay, sawa sawa. Waithaka?
Jambo Kastirio.
Si jambo, mambo vipi?
Freshi Waithaka kwema, tunashukuru.
Karibu sana.
Nakwambiaje Kastirio Kambua?
Ebu niambie.
Unajua mchakazi eh?
Ehe, mfanyakazi?
Unajua mchakazi, kuna wengine wako na zile tabia zile, tuseme, unajua kuna mtu anavaa tu nguo yani ikuwe tu attraction, unaona?
Okay.
Sa huyu dada anaona kama huyu anaanza kuvaa hivi, so atakuwa kama attraction kwa mume wake eh? Lakini huwezi jua si hivyo, unaona? Yeah, lakini kama anavaa hizo manguo kwa nyumba bwanake ako, itabidi tusema amuongeleshe, achange kitu, akamwambia iko hivi na hivi, juu kama unajua kama amesema hivyo anajua bwanake huwa anakaa namna gani. Unaona? So kama anaona ni mbaya ajaribu kumwongelesha aone venye itakuwa na waelewane, unaona?
Alright, sawa sawa, asante sana. Na unajua kuna wengine pia wanakuwaga na inadi. Wewe mume wa mtu wako pale nyumbani, wewe unakwenda kuvaa dera, alafu umeenda kufua pale, umeimwagilia mwagilia maji, sasa inanatanata pale kwa mwili. Na unajua sisi sote tunajua dera likishika mwili kama limemwagiliwa maji huwa ni siku hizi wanasema ni mwecheche. Alafu unapata wengine hata ya huko ndani hajavaa. Hebu tuzungumze. Fresha mambo.
Naikambua.
Good morning.
Good morning. Unanipata vizuri?
Karibu sana. E, nakupata vizuri sahi.
Okay. Sasa nasema aje?
Yes.
Bosi inafaa dictate. Sababu niseme hivyo, si ati mtu anakaa ndio naanza kuleta masharti yenye hakuna, unaona? Mtu akishaajiriwa ama mkikaa naye kwa meza na mkubaliane kwamba kwangu hapa ama kanuni zangu sihitaji mtu wa kuvaa racket hizo. Unaona? Kitu anavaa mapacha inaonekana. Na unajua hao watu wanakuanga wameshonewa hiyo nguo, si imeraruka kwa mapacha kidogo. Sababu anataka kuseduce huyo boy, mzee nini boss mwenyewe. Anaongeza kidogo.
Oh, yeye anararua inakuwa kubwa, sasa unaona paja vizuri.
Ndio kabisa, anataka yani sasa anataka aseduce huyo bwana huyo. Unaona? Lakini kama ni mimi, kama tuseme kwa mfano mimi nimeoa na nimebarikiwa na mama labda mwenye ana kasenti kidogo, anaweza ajiri mtu kama huyo, si ndio?
Yes.
Naambia mama before akuje. Unanipata Kambua?
Nakupata.
Before akuje.
Ah, Frasha, leo simu inakufanyia ile kitu. Robert.
Kambua.
Yes, good morning.
Morning. Uko fiti?
Niko fiti. Wewe uko aje?
Mungu anasaidia.
Karibu sana.
Asante. Sasa niseme,
Yes.
mimi naweza nikasema kwa upande wangu binafsi, kama wewe unajua umekuja kazi kwa boma yangu, unafaa uvae venye utakuwa umepeana respect kwa watoto wangu. Na mi mwenye nyumba na bibi yangu. Na kama utataka kuvaa venye unataka, hebu valia mume wako kwa nyumba. Sababu Kambua, hao uvalie mimi ni skati ukiniletea chakula na mimi niko na mke hapo. Alafu sisi mimi mwanamume, unajua sisi ni kama sisi tunasema sisi ni kama nini. Nikianza kuimagine venye hiyo miniskirt umevaa, alafu nikumbuke kuna nini iko ndani ya hiyo miniskirt. Nitashiti mke wangu. Sasa kwa hivyo vaa vizuri. Unipakulie mimi ukiwa kwako, valia mume wako venye unajisikia. Vaa venye hata unataka, lakini kwangu ng'ara vizuri na mimi nataka respect.
Okay, sawa sawa. Anasema kwamba ukiingia kwake unavaa vizuri. Ukitoka huko nje nenda uvalie mume wako vizuri. Lakini ni wanaume wangapi? Na unajua ni wanaume wangapi ambao wameweka hawa kina dada katika hizi nafasi? Kwa sababu ukianza kumwambia kutoka mapema, akivaa tu hivi unamwambia we, hii nguo nenda utoe, vaa vizuri, vaa nguo za heshima. Lakini wengine sasa ataanza kumwambia na yako kaskati unakaa vizuri, na ako ka nini umevaa, ako kashoti umevaa kana kutoa vizuri. Sasa umempea, anaenda kununua zingine kama hizo. Radio Maisha, hello.
Halo, halo, halo.
Yes, mambo vipi?
Mambo freshi Kambua, inakuaje?
Niko poa, karibu. Hello. Ah, jamani. Kwani leo simu zinanifanyiaje? Radio Maisha, hello.
Hello Radio Maisha.
Yes, good morning.
Morning.
Karibu sana.
Naongea na Manadrila.
Yes.
Mimi nataka kusema hivi. Kama bosi amesema ubadilishe dressing code ni lazima.
Okay.
Yeah, asante.
All right. Sawa sawa. Thank you. Radio Maisha, hello.
Kambua.
Yes, vipi?
Ni Mwanzo niko Kariobangi.
All right.
Nakwambia ile dress mtu anavaa ndio inatakikana, inapendeza mwanaume wake.
Okay.
Si ati akivaa ingine unasikia mwingine anataka, mwingine hataki. Huyo dress is your choice.
Okay, sawa sawa. Ni kama haujanipata vizuri. Humphrey.
Amfikiria wa Mwamba hapa.
Karibu sana.
Tu ni vile tu mwanaume atapendezwa na nini dress yako, kwa sababu hata mimi napendaga ile dress mrefu yenye inapita kwa magoti.
Ala.
Inapita kwa magoti inaenda chini, si ile dress tumevaa iko juu ya magoti, hiyo hapana, hiyo hapana, kwa sababu huko nje ataanza kwa kidogo ndaona, kwa sababu hiyo itakuwa mambo mengine. Amfikiria wa Mwamba hapa mwenyewe mimi.
Okay, asante sana. Hapa nazungumzia house help ambaye amekuja pale nyumbani, mke amemwambia kwamba ama bosi wake wa kike amemwambia kwamba hapa kwangu usivae ragged, Hapa kwangu usivae nguo za aina fulani. Akatoka akaenda kumuaddress kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba we ongea na bwanako bwana, kama hawezi funga miguu ni shauri yake, lakini mimi usinidictate kile ambacho nataka kuvaa. Nataka tu nikuulize msikilizaji, do you feel like mdosi pale anafaa kudictate kile ambacho mfanyikazi wa pale nyumbani ama house manager anafaa kuvaa? Radio Maisha, hello.
Kambua.
Yes, vipi?
Ryan Kili, niko ndani ya show, twende kazi sasa.
Yes.
Sasa mimi ningependa kuzungumzia, let me talk of hiyo msumari moto, it's about the house help hiyo ambaye ana behave na jinsi haitakikani kama yeye mfanyikazi.
Ndio.
Kitu cha kwanza, it is bad because of dignity.
Okay.
Unajua tunafaa kuelewa kwamba a house girl or maybe a house manager is an employee, not a child.
Ndio.
Ehe, alafu namba 2, mi ningependa kuongelelea kwa sababu gani ni mbaya. It's because of classism. Telling her to dress down reinforces you are beneath us. That is, hiyo ni disrespect. Kitu ya pili.
Okay.
Number 3, Kambua. Trust issues. Maybe huyu boss wake, if you are scared of her clothes, the marriage has bigger problem than hiyo skirt yake anafanya fanya, whichever hiyo kuvaa hiyo ragged na ni kwa nyumba ya mtu umeajiriwa hapo.
Louder for people at the back.
Yes, alafu number 4, Kambua.
Yes.
Huyu ni mimi kama Ryan Kili, legal risk. Unanielewa?
Okay.
Yeah, because hiyo mambo ya, there is this what we call the Kenya Employment Act protect against degrading treatment.
Okay.
Forces dress codes can be harassment. Unanipata?
Yeah.
So the real question, Kambua, behind dictating mambo ya manguo and all that.
Yes.
Because usually when a house manager, of course, wants to control clothes, it's really about insecurity. Maybe she fears she'll attract the husband or maybe sons. Alafu number 2, the image. What will visitors and church think about it?
Okay.
Number 3, power. Huyu msichana anafaa kuelewa kwamba hapo hivyo ni nyumba ya wenyewe, my house my rules. Anafaa kuelewa hii ni boma ya wenyewe. That's all I can say right now. Kambua, twende kazi. Asante sana Ryan Kili.
Thank you so much. Anasema kwamba ukiona kwamba mwanamke anakuwa na insecurities na mavazi ya house manager pale nyumbani, anasema kwamba hiyo ndoa iko na shida. It's a bigger problem than hiyo skirt fupi ambayo imevaliwa. But I feel like it's good to regulate, mtu akae akijua kwamba unajua unaweza weka mtu tu kwa majaribu kwa vitu vidogo. Lakini I feel like mtu wa kwanza ambaye anafaa kuzungumzia mavazi actually ni huyu mwanaume. Okay, hiyo mimi ndio mimi na feel. Ebu tuzungumze tuongee. Radio Maisha, hello.
Kambua, mambo?
Poa, vipi?
Poa sana.
Karibu.
Ni sasa hapa niko Kikuyu maeneo ya Kamangu.
Alright.
Sasa mimi namuunga mkono hiyo mdogo.
Unasema kwamba mtu avae vile ambavyo mdosi anataka pale nyumbani kwake.
Kwa sababu ni gani?
Ehe.
Ukumbuke watoto nao wako hapo tena wanaangalia vile unavaa.
Okay.
Nini nafuata ukishavaa hivyo, si watoto watavaa hivyo.
Yeah.
Sasa inabidi tu unavaa vizuri ndio hata watoto waone vile unavaa, hata wafanye hivyo.
Alright, sawa sawa. Asante sana. Point ya maana sana. Anasema kwamba kuna watoto pale nyumbani na unajua watoto wanakuwaga innocent. Unaambia mtoto mami, dadi haufai kuvaa hivyo, wanakuambia na mbona auntie anavaanga na hujawahi mwambia. Radio Maisha, hello.
Hello Kambua.
Mambo vipi?
Vipi sana Boniface Mutua.
Karibu.
KDD 081R.
Alright, sawa sawa.
Niko hapa Mombasa Road Kambua.
Okay.
Show iko sawa, tuingie kwenye msumari moto eh.
Ndio. Ah, pole sana umetoweka, ila nikutakie safari njema mahali popote uendapo. Ningetamani kusikia maoni yako ndani ya Msumari Moto. Gracie?
Kambua.
Yes, vipi?
Poa sasa.
Poa.
Mimi nasema
Yes.
mtu heshimu kazi yake.
Ndio.
Mimi siku moja nilikuwa mfanyikazi wa nyumba wa mtu. Nilikuwa namheshimu sana. Mpaka wale nakulanga hiyo heshima yenye nilimpea huyo mama. Mpaka ni siku moja nikawa mgonjwa, akanipeleka hosi. Anisaidia pesa, nikafungua biashara yangu. Sasa hivi tunaongea ndo kwa biashara yangu.
Na ni yeye alikusaidia hela?
Yeye alinisaidia, akiniambia kitu nilikuwa nafuata.
Na haukulipia hiyo pesa, alikupea tu roho safi?
Alinipea roho safi, hakuna cha kulipa.
Wow. I'm happy for you, Gracie. And thank you. Thank you so much. Unasikia? Yani ukifanyia mtu kazi vizuri, at the end of the day umejitengenezea investment. Sawa sawa. Na hapa sio kwa house managers peke yake. Mahali popote ambapo unafanya kazi, just respect your work. Hivyo tu, heshimu kazi yako. Very simple. Radio Maisha, hello.
Hello.
Yes, habari yako mami?
Nzuri, za kwako?
Mimi nashukuru. Karibu sana.
Asante.
Ni nani kutoka wapi?
Liz, niko LD.
Oh, uko LD.
Yeah, nimefurahi sana kuongelesha Mkambua.
Asante sana, hata mi nimefurahi.
Asante. Sasa mimi nilikuwa naona hivi.
Ndio.
Mkambua, inalingana tu na venye mnakaa kwa nyumba, venye mnaelewana. 'Cause unaweza pata watu wengine, but I'm sorry to say that, unaweza pata watu wengine, mtu ukiajiri mfanyikazi atamwambia tu we ujivae venye unataka. But shida inakuanga tu ni wanaume. Mwanaume ukijicontrol, ukikuwa tu na tabia yako mzuri, we wachia tu mfanyikazi wako freedom. Unajua huwezi ambia mtu eti sitaki ujivae hivi, sitaki ujivae hivi, nataka ujivae hivi. Hakuna kitu unasaidia hapo, 'cause kama mwanaume wako tu ni mbaya, mwanaume tu ni mbaya, hakuna hata akijivaa aje, hata avae yenye haijapasuliwa, hata avae mpaka kwa mguu, kama ni sisi ni sisi tu. So hao watu tuwawachie tu nafasi yao. Hakuna venye utachunga mfanyikazi wa nyumba hadi lini, na wanaume tu ni mafisi.
Okay, sawa sawa, asante sana. Amezungumza kutoka upande wa LD pale, anasema jamani, mostly shida ni mwanaume pale nyumbani, iwe mfanyikazi amevaa vibaya ama amevaa aje, shida ni mwanaume. Ikiwa mwanaume utakuwa na boundaries zako pale nyumbani na wewe ufocus, hii shida haitatokea. Ukimwachia freedom yake atakaa akijua kwamba huyu ni mtu ambaye anajirespect, anaheshimu ndoa yake. Lakini ukimwonyesha onyesha meno pale kidogo, inaanza kuwa tatizo. Kwa simu yake utaniruhusu nikome hapo msikilizaji, na niseme hivi. Sio vibaya kama umeona mtu ameenda extra ama overboard. Ukiangalia ukiona mfanyikazi pale nyumbani ameanza kuzidi, ni vizuri uzungumze, kwa sababu wanasema kwamba, sijui kama you will come for me for saying this, but wanasema kwamba men are weak creatures when it comes to what they see, especially wakiona vitu vizuri wanabebwa haraka, na wao wenyewe wanajizungumzia, wanaongea. Lakini shida ya mostly, shida ya pale nyumbani ya wafanyikazi na mama wa nyumba huwa inaanza na mzee mwenyewe, huwa inaanza na mume pale nyumbani, kwa sababu the moment ume entertain huyu house help, unapata kwamba sasa yeye anaanza kumea kichwa, kwa sababu sasa kama mzee wa nyumba ananitaka, amenionyesha kwamba ako na mambo ambayo anataka kufanya na mimi, what are you going to tell me? Na unajua imefanya watu wengine kuwa ngumu kupata kazi, kwa sababu utapata msichana ni mzuri, mrembo, alafu ako na tu tatizo, anataka tu apewe kazi ya nyumbani, lakini mama we mwenye nyumba akiangalia hivi anasema huyu ni mali, huyu ameiva kuniliko, anataka kuja kuchukua mume wangu. Amwambia hakuna kazi. Waulize, most of them wanahangaika huku nje. Nimesikia story kadhaa, siongei kwa sababu tu ya kuongea. Nimesikia stories watu wakisema, jamani, mimi nimejaribu kutafuta kazi ya nyumba, kibarua sipati.
Ukiangalia huyu mtu ni mrembo, ukiangalia kujituma, anajituma, but kina mama pale nyumbani wanajua wenyewe changamoto ambazo wanazipitia kwa waume zao. Ila wanaume tafadhali, muache kuweka pia kina mama kwenye nafasi ngumu ama kwenye wakati mgumu, kwa sababu sasa ukianza kuentertain unafanya huyu mama anakaa desperate kwa sababu ya kutetea na kufightia ndoa yake. Tuwajibike tu katika ndoa, tusinyime watu kazi na tusiwapee maisha magumu pia. Yale mazingira yafanye yawe rahisi tu kwa yule mfanyakazi ambaye anakufanyia kazi pale nyumbani. Ndio mwisho wa Msumari Moto.